Naam, bwana, licha ya kuwekwa chini ya ulinzi na mabeki wa Dodoma Jiji, mshambuliaji Saidi Ntibazonkiza Mamwite Saido aliweza kuifungia Yanga bao kwa faulo ya 1-1 na kuiongoza timu yake kuifunga Dodoma Jiji mabao 3-1 katika mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha jana tarehe 19. Lakini kama Talent Online TV kutoka Talent Sport tuliweza pia kukusogezea matukio hayo, lakini pia hii hapa ni kutokana tu na kuwa tumeona Saidi ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africans. Sasa hebu tukumbushane tu kwa yale ambayo ameweza kuyafanya. Ni kwamba Saido aliupiga faulo hiyo kiufundi, mpira aliopiga faulo hiyo ulikwenda moja kwa moja wavuni na kuandika bao pekee lake la kwanza katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu bara baada ya kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili wa hivi karibuni. Mchezaji huyo aliingia mnamo dakika ya 45 alipochukua nafasi ya Michael Sarpong. Alitumia dakika 24 tu kuwapa furaha mashabiki wa Yanga baada ya kufunga bao hilo lokuwa la pili kwa Yanga baada ya lile la kwanza lilofungwa na beki Lamine Moro mnamo dakika 27. Katika mchezo huo mabeki wa Dodoma waliweza kuendana na kasi ya Saido, lakini ujanja wa mchezaji huyo raia wa Burundi uliisaidia timu yake na kupata ushindi. Madhara ya kutumia nguvu kwa mabeki wa Dodoma yaligharimu timu hiyo baada ya dakika 68 ambapo Saido kufanyiwa madhambi nje ya boksi na yeye mwenyewe kupiga mpira wa vuni. Lakini baada ya bao hilo Yanga walionekana kuamka zaidi na kufanikiwa kupata bao la tatu mnamo dakika 75 kupitia kwa Bakari Mwamnyeto ambaye aliunganisha kwa mguu krosi ya Saido na kufanya matokeo kuwa 3-1. Ushindi huo unaifanya Yanga ama umefanya Yanga kuzidi kukaa kileleni wakiwa na pointi 40 katika mechi 16, huku Simba wakishikilia nafasi ya pili wakiwa na pointi 32 katika mechi 14 walizoweza kucheza. Huyo ndo Saido Ntibazonkiza. Na mbwembwe zote, mambo yote yamekuwa vizuri mpaka kufanikiwa kufanya mambo kama hivyo leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, ambapo Yanga imeweza kuibuka na ushindi wa bao 3-1, bao moja likifungwa na yeye, lingine Lamine, lakini lingine likifungwa na Lamine Moro, lakini pia dakika ya 75 kupitia kwa Mwamnyeto Bakari akaweza kufunga bao la tatu, hivyo mambo yakawa ni 3-1. Au sio? Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia fanya mchakato huo ili uweze kupata taarifa zetu. Kufikia hapo niseme tu sina la ziada, ni kukuombe tukutane kwa wasaa mwingine kupitia hapa hapa Talent Online TV.